Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Niyataje mambo yafuatayo. Namba moja, haya nayataja. Kitu ambacho mwalimu anahitaji kuwa nacho ni upendo kwa watoto. Treat them with love. Love children. Upendo kwa watoto. Mwalimu, kitakachosababisha watoto wasogee kwako zaidi kuliko kwa mwalimu mwingine ni upendo. Upendo. Leo tuna walimu ambao hawana wito, ni shida. Ni kama walimu wa shule za msingi na mahali pengine ambapo hawana wito. Ni kazi mno. Watu wanamchukia mwalimu. Kuna wengine wakiona tu mwalimu anaingia, maana ni wa kufokafoka mkali, wanaanza they start to frown their faces. Wanakunja sura zao. Wanaanza kuogopa. Hata kusikiliza akifundisha hawaconcentrate, wanajua huyu mwalimu hakawi kupiga konzi, maana wewe uzembe sana unaharibu usikivu wa watoto. Watoto wengine wametoka kule nyumbani, niwaambie ni wazazi wamewapiga, wamewasemesha vibaya, wengine wamelala na njaa, wanapokuja pale Jumapili usikini wote wamekaa vizuri, hawajakaa vizuri. Wanategemea uzuri waanze kuonea kwenye madarasa yenu yale ya Sunday school. Hapo ndio wapate faraja. Na ndio maana wachungaji wenzangu, ni vizuri kila mara kutenga bajeti ya watoto wao wanakunywa chai angalau. Halo. Taelezea kwenye kipengele hapo. Maana wengine tunasubiri mchungaji mwenyewe hana utaratibu, hana utaratibu. Kama kanisa lile wanakunywa chai, hata walimu wanakunywa soda. Ukiona mchungaji hawezi, jitoe wewe mwenyewe mwalimu kulingana na unavyojua. Tunafanya kazi ya Mungu. Ukisubiri mpaka mchungaji aoteshwe, inaweza ikachukua muda mrefu. Pale kanisani mimi tuna desturi, wageni wakija tunanunua soda, tunakunywa soda au chai kila Jumapili, Jumatano, wakati wote tunamsimamisha mtu, simama. Sasa mtu mmoja aliona utaratibu akaupenda, na kuna wengine watu wa Mungu ni kitu kidogo, akasema nimefika pale wakatununulia na soda na chai, nitakuwa naenda tena Jumapili nyingine. Wakiita wageni anaenda, sisi hatuchoki. Hata tukiona tukuona juzi na jana, kama unajia chai, tunajua hiyo chai itakuleta kwa Yesu na kesho utakuwa naenda kwa Kristo. Na kuna watu wengine wanasema nikameta mtumishi ni mabasi. Yaani kila Jumapili ununue kreti ya soda, utengeneze chai ya maziwa uchemshe pale, weke vitafunio. Huyu anatumia hela vibaya, lakini sisi tumeona inalipa. Sasa kuna mahali ukiona hakuna huduma za namna hiyo, lakini wewe Mungu amekubariki mwalimu, kama chukua nafasi, toa hata za mfukoni mwako. Mungu aliye mbinguni atakuona, atakubarikia sana, atakubariki vyanzo vya mapato. Lakini kitu cha kwanza, onyesha upendo. Natamani wanafurahia nini nikitaka kujua kwamba mwalimu ana kibali. Mwalimu akitokea kwa mtoto, shida najua huyu anawagusa watu. Lakini ukiona watoto unga sasa, sijakojoa. Najua huyu mwalimu ni mkali kupitiliza, hajaonyesha upendo kwa watoto. Hata usiposema amina, ndio ilivyo. Tunaenda pamoja. Najua umenielewa, lakini mwambie jirani yako, onyesha upendo kwa mtoto. Watoto wengine wamekataliwa na wazazi wao. Watoto wengine wanatoka mazingira mabaya. Wengine wanatoka kwa mzazi mmoja, analelewa na mzazi mmoja, na mzazi huyo mmoja hana mfanyakazi na hana muda. Kwa hiyo anapokuja kanisani anatarajia apate faraja. Onyesha faraja kama mwalimu. Are we together? Are we together? Tuko pamoja? Onyesha upendo. Unaona midomo imekauka sana, una kapipi mfukoni, una kanini, una kabiskuti, umenunua tukanani kamoja, wala sio hela nyingi, 1500, hata zile simple tu shilingi 500 Jambo la kwanza, hayo nayataka. Jambo la pili, simama kama mzazi wake na watoto, hasa Jumamosi. Unaona makanisa kadhaa ambako nimetembelea, sio ni malaka. Saa nyingine mzazi hana muda wa kucheza naye, kurukaruka hivi, lakini mwalimu una muda naye. Na watoto najua wanapenda, usionyeshe kama wewe ni matawi ya juu. Hapana, watoto unatakiwa uende nao katika level yao. Wewe ni mwana mtoto, hebu ni mtoto. Mimi natembeaga na wewe upo wangu, nimemzoesha. Tunafika supermarket Tabata pale. Na watu sasa wameshatuzoea. Nikiingia tunaambia mtu kaja na babu yake, tunafanya. Nakwenda mbele. Si korongo ni hii hapa. Basi anafanya na wewe na kuna sema twende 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 haraka haraka. Nakwambia tayari twende mmoja mmoja. Hivi hivi nimevaa ina haina shida. Nikichoka namwambia weka hivi. Twende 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 twende. Staili zote. Ningekuja naye leo ungeshangaa. Jana nilipeleka hospitali kwa ajili ya process fulani, kwa leo hawezi kutembea, wiki yote hatatembea. Lakini ungemwona ungethibitisha. Wewe unapofanya huduma, fanya kama mzazi. Mzazi anajishekeshaga tu hata kama anapigwa makofi na mume wake au na mke wake, lakini akishika mtoto mzuri anapendeza, upo na madevu hivi, mtoto mzuri, mpaka mtoto anaweza kucheka. Lakini wengi mimi naona siku hizi unafundisha na mtoto, tulia wewe, hauna adabu, si niliyofundisha kweli. Unaweza kutukulia baba zake na mama yake au together, tunaenda pamoja. Onyesha care kwa mzazi. Mtoto hatambui cheo. Mtoto anatambua namba moja, upendo nimekwambia, namba mbili nimekwambia parental care, ule ujali wa kiuzazi. Amejikwaa wewe mtoto pole mwanangu, mpaka tu sasa hivi mwanangu. Sasa ngoja nikubebe wewe. Wewe na wewe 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 wewe. Haya, haya, mtoto mzuri. Msubiri hapa. Unaenda unamnunulia bagia au kitumbua au pengine biskuti unamletea. Hivi mtoto huyo ataacha kukusikiliza siku zote za maisha? Sasa walimu niliona sasa hivi hawana wito kabisa. Kama wanao wito, hapana, nisiseme hawana wito, maana aliyewaita ni Mungu. Lakini hekima naona haipo. Amejikwaa mtoto. Uzembe, uzembe. Unaona mwenzako kadondoka. Uzembe mimi sasa muwe mnaangalia, angalia mchana mzima, eti anajikwaa. Angalia, unaona mpaka kucha imetoka. Uzembe huu. Nani? Mtoto nani mwingine? Msaidieni, pelekeni kwa mamake kule kwenye ibada kanisani. Hivi kweli mtoto watapenda haya madarasa? Nataka mbadilishe madarasa yawe kama madarasa wenzetu wale wengine ambao wanachukua fimbo saa zote, umekariri hujakariri, mpaka mtoto anakimbia. Sisi tumepewa silaha nzuri ya kufundishia ni upendo wa Kristo. Na naomba msipendelee wenye nafasi kuliko wasio na nafasi, ni mbaya. Onyesha mzazi akimzaa mtoto, wewe mzazi mlemavu, anaona vizuri, mkono mmoja hauwezi, mkono mmoja unaweza, bado atafanya kila kitu kuhakikisha kwamba haki zote na huduma zote za msingi anazipata. Naomba Bwana Ambukize roho hiyo kwa jina la Yesu. Usimame mahali pa mchezo. Utashangaa watoto hata wakikuona kule bali unapita huku wako na mwalimu mwingine. Na watoto ukiwatendea mema wana kumbukumbu kupita kiasi, na ukiwatendea mabaya hivyo hivyo. Mimi wakati mwingine nakuaga kwenye mazoezi kila alfajiri, kila alfajiri, siku gani, navaa tracksuit namna hii, huwezi kunitambua haraka, labda washirika sasa hivi ndio wameanza kunizoea. Kwa miaka kadhaa, asubuhi napotoka nakuwa nimevaa hivi na najaribu kutembea, watu wasipige haraka, kwa sababu wakiniona askofu, lakini amini msiamini, wanaonitambua ni watoto tu. Ndio nikajua watoto wamegundua hata mwendo wangu. Nimekula miwani, nimevaa kepu kapelo, nafika karibu usawa miwani, mradi nione tu mbele ni wapi. Maana naogopa kupewa lift na kusimamishwa na washirika na watu wengine walifahamu kwenye mitandao. Kwa hiyo nimepiga tracksuit na kila mara nazibadilisha wasizoe. Natoka pale. Napiga mwendo kimazoezi. Au kama saa ingine naweza nikabadilisha mwendo. Wanataka tu unipoteze. Usijue. Lakini watoto nishangaa. Nikasema Yesu. Mpaka nikamwambia mama, unaweza kuwapiga chenga watu wazima, lakini sio watoto. Watoto hata wakifunika shuka wanaweza kujua huyu ni baba, huyu ni mama. Wazazi mnaelewa. Fanya kitu kizuri. Kwa nini? Wanaguswa na huduma. Mimi na kawaida tumefika kwa mtoto, ninamjua simjui. Jambo, jambo mtoto mzuri. Jambo, ukanywe soda, chukua biskuti. Niona kaniangalia. Sasa mtoto akiniona kesho ataacha kunikimbilia. Maana sasa yule baba anayehubiri yule aliyeshika kunipa msimamo, nikaenda kununua biskuti. Kanunulia na juisi. Wanakuambia kwa yule baba askofu amekupa, ni rafiki wa kudumu. Hiyo ndio parental care, kutoa sacrificial heart. Uwe na moyo wa kujitoa. Hakuna mafanikio bila kujidhabihu. Ndio lugha nzuri. Mwalimu mzuri ni mwenye moyo wa kujidhabihu. Hakuna mshahara, hakuna posho, lakini unafanya kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usikate tamaa. Wako wazazi watakusema vibaya, wako wazazi watakupiga vita, wako wazazi watakutolea ripoti mbaya kwa mchungaji ili kufitinisha. Lakini kama unajua ulichoitiwa na Bwana ni hicho, fanya kwa unyenyekevu, mwisho wako utafika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ni jambo la tano, labda ndio nikomee hili. Tambua, mwalimu mzuri ni yule ambaye anatambua, anaheshimu mila. Alafu wewe mwalimu simama. Wewe angalia, unakuja na marasta darasa la marasta hili. Wazazi wako wewe wanakulea vibaya sana wewe. Eh? Angalia wewe umri huu ndio wa kusuka nywele baada ya kuchana kama kawaida. Eh? Wewe angalia sana wazazi wako wanakupotosha sana. Hebu nenda kakae kule. Utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Hata kama muonekano wa mtoto aliyekuja darasani haukulinganii makuzi yako, naomba uwe na moyo mpana kama unavyokuwa na mchungaji. Halo, tunatofautiana mila na desturi za makuzi yetu. Nanielewa? Tunatofautiana sana. Na wewe mwalimu unapokaa pale mbele ya watoto lazima ujitambue na wewe ni kama mchungaji. Mimi ninapokaa pale kanisani Amani sikai kama mchungaji wa Kinyakyusa au wa Kichaga au wa Kihaya au wa Kibena au wa Kigogo, hapana. Nakaa kama mtumishi wa Bwana wa watu wote wenye mwili. Siku moja nakupa mfano wa mtu mzima uliotokea na nilivyotatua. Alikuja mama mmoja kutoka Arusha miaka ya nyuma. Mama yangu Mwageni labda taanza kana mkumbuka. Alikuwa na kanguo kafupi hivi, unakumbuka na lugha fupi hivi, na watoto wake ndio waliisha kaga Ulaya kidogo, na hata anapotembea. Nikaona mama mmoja wa mchungaji, naomba kuwe Nikakuta mama mchungaji mmoja, sio mama mchungaji, mama WWK, akatoka alipoona kuwa anaenda kutoa sadaka, nguo ilikuwa anaenda kumzungushia pale. Nikamwambia sikiliza, huyu unajua alikotoka? Simjui. Kama ndani yuko uchi, hawezi kuvaa nje. Huyu anatakiwa apate mabadiliko ya ndani. Somehow mwalimu hakunielewa. Anaenda kutoa sadaka, nikamwambia ametoka toka nyumbani amekuja mpaka. Na ni msomi mzuri kwa shirika la utalii. Niliwakwaza baadhi ya washirika wakati huo. Nikamwambia no, leave. Yeye ni mtu mzima. Amekuja nje na watoto na ana gari nje amekuja. Na tulikuwa hatuna hata magari. Nikamwambia wache. Na kweli yule mama na kaanguka kwa asiwe mchungaji. Niliwakwaza baadhi ya wamama. Wiki ya pili naendelea kuhubiri. Wiki ya tatu hatukumwambia. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikashangaa Jumapili moja amekuja na familia yake. Sasa yeye amepitiliza. Maana wenzetu ziko, nikakuta mishona mpaka pale kwa damu zote. Nikasema naona jiwe limemwangukia, amesoma mazingira na ametambua mabadiliko ambayo anahitaji kuyafanya. Mkigombana haraka na mila za watu, mtapoteza watoto. Waacheni walikulie neno. Mtu akibadilika hapa ndani ni rahisi kumgeuza nje, lakini kama hapa ndani hana mabadiliko, mtagombana sana. Na ndio maana nguvu ya wewe mwalimu ni fundisho lenye nguvu ambalo litafungua ufahamu wa yule mtoto. Hata kama wazazi walikosea, nasema ingawa wazazi wangu walikuwa tunakulia kwa staili hii, kwa mafundisho niliyopata hapa naona kulikuwa na ulegevu mahali fulani. Are we together? Umenielewa cha Mungu? Tambua mila na tamaduni na malezi ya watu mbalimbali. Watoto hawatafanana, hawezi kuvaa uniform kwenye kanisa, kwenye shule kule wanavaa uniform, lakini wanakuja kwenye madarasa yetu wanakuja na tabia zao. Siku moja nilimshambulia, samahani, tulikuwa tunamshambulia missionary. Bwana, kwa kweli sisi hatubarikiwi sana kwa sababu wenyewe anavaa nguo fupi. Wale wamishonari wakaniandalia chakula cha jioni hapo kwa Dar es Salaam, sita sana. Wakasema kamera, kamera, wanashindwa kusema kamera, kamera. Basi sisi tunavumilia sana, ndio maana tumetengeneza chakula hiki leo, tumekualika wewe. Tuliona wewe una ufahamu kidogo, tunaweza kukuambia ni kweli ninyi mnajikwaza kwa ajili ya nguo fupi, na sisi tumetengeneza utaratibu kabla ya kuja hapa tunajifunza, alafu tunaweka nguo ndefu hapa, lakini kwetu hakuna kitu cha namna hiyo. Mnatuzuia kuvaa suruali, tunashangaa, tunasumbuliana na nini? Kwa sababu mnaona kama mbingu ni ya kwenu peke yenu wa Tanzania. Tunaongea na wewe, tunaona ufahamu wako hauna matatizo, lakini ngoja tukwambie, sisi tunakwazika sana na ninyi. Naambia sisi tena, mtu wa Mungu, ndio tunakwazika sana. Naambia mnakwazika namna gani? Akasema kikwazo chetu sisi hatujaribiwi na mapaja. Tunashangaa ninyi mnajaribiwa na mapaja, mkiona mguu kidogo mnajaribiwa. Hakuna mzungu anayejaribiwa na miguu, hakuna. Nikasema sasa vipi? Akasema nikwambie jaribu tunalipata tena, tulifika huko huko kwenu Mbeya, tulipoleta injili ile ya kwanza, mpendwa, nilisimama nikahubiri, niko katikati ya uwepo wa Bwana na Roho anashuka, nikashangaa mama kabisa, mpendwa, mama kabisa, mwanamke akatoa ziwa akaweka nje ziwa, chuchu chuchu ikapanda Akamtolea mtoto wake yakawa mtoto akanyonya, na kule nyumbani hata kimaliza kunyonya, una mama kijisahau anaacha chuchu zote jamani. Sasa yule mtoto akasema, mpendwa, ikawa ni shida kubwa, nikashangaa. Mara kwanza ilikuwa jaribu kidogo, chuchu moja. Sasa yule mama alitumiwa na ibilisi sana, akatoa chuchu ya pili, kamera, chuchu zote mbili mbele yangu. Ilikuwa ni aibu, ilikuwa ni shetani sana. Nikageuka, nikakatisha ujumbe kwa sababu siwezi kuangalia chuchu mbili mbele ya maisha yangu. Sasa niwaulize, nani alikuwa wa kiroho? Nani wa kiroho, mzungu au Mwafrika? Miaka yote corona tu ndio nimeacha kwenda Marekani, na hizi visa nikakaa. Lakini mimi nilikuwa na kila mwaka nina programu yangu ya kwenda Marekani na nchi duniani. Sijaenda tu nchi moja tu, Australia na New Zealand duniani ndio pekee yake sijakwenda. Australia na New Zealand. Lakini sio nchi ya Europe, wapi, South America, North America. Nimekuwa napita pale. Sijawahi hata kwa bahati mbaya kumuona mwanamke chuchu zake wa kizungu hata siku moja. Tumekwenda Rotterdam kipindi fulani, tumekwenda Rotterdam nani Uholanzi. Tumekwenda kule tukaenda kuogelea pale kwenye beach, ogelea. Kila kitu tulihama wenyewe. Kwa sababu tulikuta huku chini hawana chochote. Waliojiheshimu wameweka tu kama kamjani kamwembe kembamba namna hii, na huku ni kamba tu. Lakini wengine kwa sababu kwa ndio jua linatoka wakati ule, wanajianika, wanataka wao wekundu, wamelala hivi wazungu hivi kabisa. Kama Bwana ishindwe. Kufika pale jamaa, hatuwezi kushuhudia huko. Lakini wote hapa kifuani wote wamevaa sidiria, hawana chupi, hawana suruali, hawana walicho, lakini wanasidiria tu, kwa sababu mzungu anachoogopa sana kuonyesha ni chuchu, ndio kiungo chake na yeye cha kingine. Lakini sisi chuchu naye anaanza. Hata sasa hivi mkitoa wote mziweke nje, ni ujumbe unaendelea tu, wala hata machozi kazi nitakwambia Yesu anarudi. Haleluya! Songa mbele, tunajaza Roho. Si mnanielewa ninapozungumza mila na utamaduni? Lakini ukija hapa ukijifanya unafanya, tunakukataa na utabebwa juu juu kabla hujafika hapa. Maana utasema hapa gorofani wewe hauko sawa sawa. Umenielewa? Amina. Maana yake ni leo nazungumza. Lazima unapowalea watu wengi uwaelewe watu na mila zao. Ndio maana mwalimu anaweza kusema mwalimu wangu. Ndio maana tuna somo la cultural anthropology. Kuwasoma watu na mila zao ili tuwahudumie vizuri. Usiwahudumie kwa mila yako, watambue mila yao na umfikishe Yesu katika mila na utamaduni wao. Au together. Na naomba tu upanuke, usifikiri watu wanaokwenda mbinguni watakuwa kama wewe wote. Hapana. Mungu ana watu wengine wanaokwenda mbinguni, lakini Mungu atusaidie kwamba kama amekuja mtu kwenye mila yetu na anafanyika kwazo, tumpe elimu ya Mungu taratibu mpaka mwenyewe ajue kwamba anatakiwa pia achukuliane na sisi ambao wanatuona ni dhaifu. Mradi uko kwetu. Hello.
Naitwa Mchungaji Steven Pando, ni mkurugenzi wa Jimbo la Mashariki Kati Kusini, pia ni mwenyekiti wa kanda ya Mashariki Kusini ambayo ina jumla ya majimbo zaidi ya 10. Hapa tuko majimbo kama matatu katika kongamano hili la walimu wa watoto. Kongamano hili limejumuishwa na jimbo hili la Mashariki Kati Kusini, jimbo la Mashariki Kusini na jimbo la Kigamboni. Tumekuwepo leo, tuko katika kongamano hili ambalo lengo kubwa ni kumnoa mwalimu wa watoto au wa huduma ya mtoto ili akaweze kuwahudumia watoto vizuri kabisa.
Hayo ndiyo maono yetu, na yamekuwa ni maono pia ya idara yetu ya watoto kitaifa chini ya mkurugenzi wetu mkuu Paul Mavukie. Kwa hiyo mtiririko huu wa kufanya makongamano haya huko kitaifa unaratibiwa na taifa, na sisi tunakamata maono hayo. Kwa hiyo tunafanya kanda kanda kwa kanda za aina mbalimbali. Kwa hiyo sasa tipu hii tuko kanda hii na viongozi wetu wako pamoja na sisi. Kwa hiyo hapa tuko zaidi ya walimu kama 200 na kitu ambao wameweza kuhudhuria na wanafundishwa mafundisho mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa utikio wa walimu hawa kutoka makanisa mbalimbali ambao wameamua kujitoa kuja kupata mafunzo haya. Ni hayo tu ambayo tumekuwa nayo. Tutaendelea kuwepo hapa mpaka kesho Alhamisi ili kukamilisha masomo ambayo yataendelea kufundishwa mahali hapa. Tayari tumefundishwa jinsi gani mtoto kumuongoza mtoto kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Na baada ya masomo haya tutamfundisha pia mwalimu jinsi gani ya kumuongoza mtoto kuokoka. Na kesho tutakuwa tuna vipindi vya malezi ya watoto na huduma za chipukizi. Yote haya yatakuwa yakifundishwa hapa. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba lengo kubwa la huduma hii ni kumnoa mtoto kwamba ili awe amekamilika katika maeneo yote hayo. Tunashukuru sana kwa hilo.